Mara baada ya mchezo kutamatika, Young Africans dhidi ya Singida Black Stars, mchezo ambao ulipigwa pale KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam. Mchezo huo Young Africans waliibuka na ushindi wa magoli 2-1, magoli ambayo yaliwekwa kimiani na wachezaji wawili ambao ni tunamzungumzia Clement Mzize, lakini pia Prince Mpumelelo Dube, na goli la pekee la kufutia machozi kwa upande wa Singida Black Stars liliwekwa kimiani na Jonathan Sowah, ni raia wa pale Ghana, ni striker mwenye of course nguvu, maarifa makubwa ya kupachika mpira wavuni. Na tukizungumzia pia jinsi ambavyo Singida Black Stars inacheza na mchezo huo, jinsi ambavyo ulikuwa unapigwa pale KMC, tukiangalia pia line up jinsi ambavyo ilipangwa na coach, inaonyesha kabisa ni mipango ilitengenezwa mipango ya kuweza kuifanya Yanga iwe katika mazingira mazuri. Unaweza ukashangaa ni kwa nini na ni kwa sababu gani, pengine kwa namna moja ama nyingine coach alishindwa kutumia wachezaji wake takriban sita ambao ni first 11 na akaamua kwenda na wachezaji ambao hawana chemistry nzuri, hawana maelewano mazuri, hawana of course ule muunganiko ambao watu wameuzoea wa Singida Black Stars kama moja kati ya timu tishio, timu ambayo inafanya vitu vingi of course vizuri, na ni timu ambayo of course ni competitive kweli kweli. Ilikuwa ni mechi ya kawaida ambapo unaona kabisa ni kwamba kama Young Africans ilikuwa inatafuta of course mazingira mazuri. Na huyu ni Ahmed Ally ameeleza kwamba ni utoto na ni ujinga ambao Young Africans wanaofanya katika ligi ya Tanzania, namna ambavyo wanaonyesha wazi kabisa kwamba kuna figisu ambazo wamekuwa wakizitengeneza, kuna figisu ambazo wamekuwa wakizifanya na ni figisu ambazo hazisaidii kitu kwa namna moja ama nyingine, na haiwezi kulisaidia kukuza soka la Tanzania na.